Naam, mtazamaji, niko na Dazan, moja kati ya watangazaji wa muda mrefu sana. BDOZEN, habari?
Salama mzee, mambo vipi?
Bwana safi kabisa, habari za kazi?
Nashukuru Mungu.
Tasnia ya utangazaji unaionaje? Miaka zaidi ya 10 kwenye game mpaka sasa hivi vijana wanakuja wengi, nyie mkiwa kama mablazers ambao mmetangulia, unaionaje tasnia?
Inakuwa nafikiri kuwa na kama hizi online TV zimesaidia sana kuonesha talents nyingi. Yeah.
Vijana wanaokuja hawa wana kile kitu kinachohitajika ama kuna mapungufu bado lazima tuwanoe sehemu fulani?
Kuna namna ambavyo inabidi wajitafute wao kama wao. Yaani instead ya kutangaza kuwa kama mtu fulani, nafikiri identity yako inaweza kukujenga zaidi kuliko kutafuta identity fulani ambayo maybe inafanya vizuri sasa hivi kwenye industry ukataka wewe ufanye kama wao. Yeah.
Okay, ukiwa kama mtangazaji unafahamu mzunguko wa mziki, unafahamu na kila kitu na unafanya interview na wasanii mbalimbali. Unaitazama Bongo Flava ya miaka 10 nyuma na ya sasa, tunakwenda mbele ama bado kuna sehemu tunatakiwa tunoe zaidi?
Tunaenda mbele sana na tunaenda kwa kasi kubwa. Ukiangalia jinsi ambavyo watu wanaweza kufanya collab na wasanii wakubwa wa nje, wanapo perform kwenye majukwaa makubwa ya nje, wanapofanya show zao nje ya nchi alafu zinajaza hata hapa ndani ya nchi. So hata mafanikio ambayo wanayo wasanii ambao wanafanya muziki, unaona yes, kuna sehemu ambapo tumesogea. Yeah.
Testi ambayo inatumika kwenye muziki wetu na mchanganyo wa testi za nje kama mapiano na vitu kama hivyo. BDOZEN Selection, kwa kama mtangazaji unaijua tasnia, unafahamu kupushi mziki na vitu kama hivyo, unadhani kuna haja ya kuwa na testi mchanganyiko ama tutafute testi yetu ambayo pia inaweza kututambulisha mbali zaidi kimataifa, watu wakajua ni mziki wa Tanzania?
Unajua saa nyingine hata ukiangalia ukianza kumlaumu mtu kwa nini anafanya test hii, unawaza maisha yake pia kwamba na yeye anatafuta namna ya kuishi. Ni ngumu kuwa na test yetu moja kwa moja, and sio mbaya kuchanganya na test nyingine, mtu akaonyesha uwezo, flavor ya Nigeria, flavor ya South Africa, lakini pia kuna namna ambavyo wale ambao wanafanya hizo test wangefanya pia kitu kibora kwenye mziki wetu, afu ukasogea mbele zaidi. Wewe juzi nimekutana na watu wa Sony Music wananiuliza kuhusiana na mziki wa Singeli. Imagine, yani wananiuliza mziki wa Singeli unafanyaje? Yani they want to know more about the music. Kwa maana inaonyesha kwamba kuna namna ambavyo mziki wa Singeli unasogea. So tufanye hizo test kwa sababu tunatafuta maisha. Lakini pia tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza kutoa test yetu nyumbani ikaenda kwao kuwaambukiza. Kwa sababu kama tayari wanaiulizia, maana kuna namna imewagusa na wanatamani kuona ikienda mbali zaidi. So nafikiri tufanye hizo test za tofauti tofauti za Nigeria, za South Africa, lakini pia tuangalie jinsi gani tunaweza kufanya test zetu ziende mbali zaidi, na hizo ndo zitakazotupa hela nyingi. Yeah.
Ushirikiano wa wasanii hasa wanapokwenda kwenye majukwaa ya kimataifa unapwaya kwa namna moja ama nyingine, kumekuwa kuna beef na nini. Kwa mtazamo wako unadhani tuendelee kuishi hivi hivi ndo dhana ya Tanzania kwamba kukiwa kuna migongano, kukiwa kuna mitupiano ndo itatusaidia kutupush, ama tutengeneze ushirikiano, watu wanapotoka nje washikane mikono wasaidiane?
Umeongea point kubwa sana. Ushirikiano wetu ndio utakaotufikisha mbali. Kuna msemo mmoja unasema kwamba tembea mwenyewe ufike haraka, ama nendeni wengi mfike mbali. Umeshanielewa? Nafikiri tunahitaji kuwa wamoja ili tuweze kufika mbali. Miaka 10 iliyopita wa Nigeria hawakuwa na umoja huo, lakini baadaye walikubaliana kabisa tuwagawanye wasanii kwenye viwango grade, yani class A, B na C. Unajua zile, huyu ni A, tukubaliane mtu asilipwe chini ya kiwango hiki. Sio kwamba mimi na wewe tunakubaliana tusilipwe chini ya 500,000, lakini kija 450,000 wewe unapokea. Kwa hiyo wenzako wanakosa kazi. Tukubaliane kwamba sisi ni wasanii wote tunatoka Tanzania. Tu move pamoja, tukimove pamoja tutafika mbali zaidi. Tunaona wa Nigeria wanavyofanya. Uliona show ya Burna Boy, amewalika wasanii wadogo kabisa, wameenda naye London. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho ametengeneza kwa wale wasanii? It's a movement. Kwa hiyo tunapo move pamoja tutaenda mbali zaidi, lakini tukimove mmoja mmoja Taisha mapema. Yeah.
Miaka michache nyuma Kenya, nyimbo zao zilikuwa zinatembea kwa umetawala Afrika Mashariki, lakini saizi umeua, na wanaharakati kama mtu kama Eric Omondi saizi anapambana kujaribu kuona namna gani anaweza akafanya warudi. Wanalalamika asilimia kubwa ya muziki unapigwa kule ni wa Nigeria ama wa Tanzania. Sasa tufanye nini na sisi Tanzania tusije tukakosea tukajilaumu baadaye tukatoka kwenye reli, hasa tunapokosa ushirikiano na vitu kama hivi? Tufanye kitu gani hasa?
Tunahitaji tuwe wamoja, na umoja utakiwa kuanzia kwa wasanii, utakiwa uende kwa promoters, uende pia kwa wasanii, I mean kwa mashabiki. Mimi mwenyewe sometimes sipendi nikiona treatment ambayo anapewa msanii wa Nigeria. Huyo msanii mwenyewe ana single mbili tu, lakini treatment anayopewa hapewi msanii wetu ambaye ni namba moja. Yeah, umenielewa? Lakini turudi sasa kwa mashabiki. Unamwangalia yule promoter aliyoandaa ile show. Je, nikimweka huyu msanii wa Tanzania ambaye ni level hii na huyu wa Nigeria ambaye ni level ya chini, ni nani atajaza watu? Kuna wasanii tunaona wanafika hata juu wamewahi kuimba nyimbo gani, lakini show imejaa hivi just because kwa sababu wametoka tu nchi fulani. Haitakiwi kuwa hivyo. Tuwape heshima yao ambao wanastahili. Tuache kuwachukulia poa eti kwa sababu tunakutana nao kwenye mitandao na nini, tunaweza kuambia kitu chochote tukawatukana na nini, tukahisi kwamba tuko nao pamoja. No, show them respect. Tunaposhow respect kwa msanii mkubwa, anatengeneza ajira kwa watu wengine. Tunapotengeneza hizi ajira kwa watu wengine, zinasambaa kwenye familia zetu na nini, tukiwe bora and then tukaende kuwatambia hao wengine. Niamini mimi, tukiwaweka wasanii wetu kwenye heshima, wengine wote watatufuata. Unajua zile, mimi nilitegemea kusikiliza remix kibao za let's say Bia Tam. Bia Tam ni wimbo namba 1 Tanzania. Tunaona kwa wenzetu nyimbo ikiwa kubwa, watu wote wanataka waingie humo ndani wafanye ushirikiano, nyimbo iende mbali zaidi. Lakini sisi we don't show that appreciation. Hatumuonyeshi mtu kwamba, yani ni ngumu kuonyesha, mwanangu wewe ni mkali sana, unauliza maswali noma. Sijui kwa nini, and nafikiri hicho ndo ambacho kinatufelisha. Hatu appreciate cha kwetu. Tuko tayari kumtukuza mtu aliyetoka nje, tukamponda ambaye ni wa kwetu. Hapo ndo tunapokosea. Haya malalamiko ya Marioo wala asingekuwepo. Yani kama wote tungekuwa kitu kimoja, hakuna kitu ambacho kingetufelisha. Napenda umoja ambao wanao wasanii ambao wanakuja, the generation of now. Unaweza kina Mabantu hawa sijui, kina Stukiz, kina Marioo, yani wanakaa umoja kao hivi, wanautengeneza, na huo ndio umoja ambao utaupeleka mbali mziki wetu. Trust me man, in 2 years to come nifanyie interview kama tutakuwa Mungu ametupa uhai, niambie Dozen ulisema kuhusiana na hili. Hicho ndio kitu ambacho tunakihitaji for now, umoja wa wasanii wenyewe kwa wenyewe, wasapotiane kwa kila ambacho wanakifanya, tutasogea tenda mbali sana. Yeah, haina noma mzee.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.